Asikia, sister bana, sister.
Madam, Msaidie, msaidie.
Madam, sikiliza, Sikiliza, sikiliza.
Acha hizo. Sister, acha hizo. Sister, acha hizo. Sasa sister, ulikuja na gari?
Subiri kwanza.
Leta pochi yake, leta pochi yake. Leta pochi yake. Leta pochi yake.
Madam, Tulia kwanza basi, madam.
Leta pochi yake. Sister, shika pochi yako. Kuwa mstaarabu. Soma buto. Wewe.
Kaka.
Baba Maputo, baba Maputo.
Umebakiza mengine yamebaki hayo. Zompa msaidie, Zompa, Zompa, Zompa. Ila kwangu mimi na wewe. Ila kwangu mimi na wewe.
Ah, sasa huyo wewe mwacha tu post sister vipi?
Natogopa kabisa.
Ah, kauzu. Alamu kauzu. Hivyo hivyo na Bolt.
Eh?
Ni ngapi kwa Bolt? Sawa.
Kama kimpa na kitambaa, kama kitambaa kirudi.
Eh. Kwani malize Bolt.
Madam, unasikiaje leo hapa?
Kitambaa chako na kwatusha kinua kabisa.
Umesikia leo nzuri au ndo gorofa lenyewe ni?
Ndugu yangu. Mato.
Au ndo gorofa?
Tunamkabidhi mtu.
Huwezi jua lolote linaweza katokea hapa sasa hivi.
Inshallah, inshallah.
Unajua?
Tuombe Mungu.
Ila haelewi. Kwa hiyo sasa madam tajiri umepoa. Taratibu bwana tunaenda. Piga hatua tukuja mbele, njoo. Njoo.
Yaani unajua kuna magorofa kuna na maupepo.
Njoo. Njoo. Njoo.
Kwa ile upepo hapa.
Njoo. Umejengea gorofa, njoo. Njoo DOP, njoo mbele, njoo mbele DOP.
Yopi tuondoke.
Umuone vizuri, njoo. Njoo.
Madam sasa kapata furaha kidogo. Unaona hata katabasamu kidogo.
Njoo. Sasa hapa asimamie kwa hapa, si ndio?
Aha.
Kwa hapa eh? Picha yako nzuri iko wapi DOP? Ah, basi chekecha. Chekecha wewe, chekecha tu mwenyewe. Ngoja nimsogeze kwa hapa madam. Njoo. Njoo. Njoo, ngoja tumsimamishie kwa hapa hivi. Ili tumweke sehemu nzuri.
Hapo fresh eh?
Yes, kwa hapa hivi. Sasa hapa
Yopi nisome wapi? Nisome pale nyuma, nisome wapi? Hata hapa.
Hapa unyama eh?
Sawa.
Sasa hapa mwanangu mimi ngoja nikamstue sister basi. Ya.
Ngoja sikia Zompa, au mimi nimshtue tu.
Ah, mstue mstue.
Eh, wewe mshtue.
Tajiri. Tajiri wa uoni? Uoni?
Sioni.
Madam akikulia jamani anasema haoni. Madam akikulia anasema haoni. Ah, Meru.
Mara ya kwanza kwamba mimi ni Mkuria. Mimi ni Mmeru.
Kumbe ni Meru.
Mm.
Madam bwana, hapa tushafika eneo la tukio, hapo ndo tunakukabidhi surprise yako madam. Kongoja tu bidada haja ambaye amekabidhiwa mzigo. Oh, uoni wewe?
Mnanitisha, mimi sioni chochote.
Tunakutisha.
Naogopa. Huko kwanza mtaa gani?
Utajua ndio kikutoa kitambaa, utajua ni mtaa gani. Tajiri anauliza huko kwanza mtaa gani?
Yaani mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Mapigo ya mbio yanaenda moyo. Mapigo ya mbio yanaenda moyo. Yaani sio mapigo ya moyo yanaenda mbio, mara mapigo yake ya mbio ndio yanaenda kwenye moyo. Haya, tunamsubiria bidada anakuja jamani, bidada anakuja yule pale. Jambo linafika kwenye wakati wake, wakati mwafaka. Wakati mwafaka. Mchele kama mchele ndio ushapikwa, manjegele njegele yashawekwa sawa.
Jambo linakuwa la moto
Manini, jambo linakuwa la moto.
Eh.
Mtuone. Madokumentari jamani, kama mnavyoyaona.
Mambo yashakuwa ya moto.
Haya hapa, msalimie mwali wetu. Njoo msalimie mwali wetu. Madokumentari kama mnavyoyaona jamani, yako fulu.
Naogopa, kuna nini?
Ah, usiogope madam, usiogope.
Kimo kuja naye. Sawa sawa.
Haya, usha
Bado bado bado, mjengoni bwana, tunaingia gorofani. Tuingie gorofani. Gorofani tuingie. Sasa madam. Si utusaidie wewe kumtoa kitambaa. Kwanza mimi naomba asali.
Eh.
Kwanza asali.
Kwa imani anayojua yeye.
Kwa imani unayojua wewe naomba usali.
Tukusikie. Kwa nguvu tukusikie.
Sali kabla mambo hayajaanza. Mtangulize Mungu kwa hiki kinachotokea.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. E Mungu, nimeambiwa nimeletwa hapa na watu ambao siwajui, wawe wabaya kwangu au wazuri kwangu, wamesema wamekabidhiwa zawadi wanipe. Sasa Mwenyezi Mungu
Kumshirikisha Mungu kwenye mambo haya napo.
Sasa Mwenyezi Mungu naomba ikawe zawadi nzuri ambayo itaifurahia kwenye maisha yangu, na aliyenikabidhi zawadi Mungu amjalie, amzidishie baraka, japo sijajua ni kitu gani.
Twende.
Amina.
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 Dua kubwa.
Dua imepokelewa.
Imepita. Dua nene mama, madamu hujasema amina lakini.
Sema tena amina.
Nimesema.
Sema tena Ah,
Amina.
Ondoke.
Umepigia dua kameramani umesema amina. Leo hatujatumia kitambaa chako. Watu wakitumiaga chako wanafeli.
Ondoke.
Hilo Cha dereva.
Ondoke tajiri. Hata hivyo kitambaa.
Sasa Eti jamani na mimi moyo naenda mbio jamani. Yes, maajabu nyinyi jamani. Kwani mimi ndo mwezaji? Mbona mimi na pressure sasa?
Mnanichanganya muda wote tu mnanifunga kitambaa mnaongea mimi siwaelewi mnanichanganya.
Basi tajiri usichanganyikiwe jamani, ndo tushafika eneo la tukio. Leo tunamkulia jamani. Kazi tunayo.
Tajiri, mambo sio mengi, tusipoteze muda sana.
Sasa ngoja tumgeuzie kwa huku.
Eh.
Sogea kwa hapa hivi. Kwa hapa hivi.
Aha.
Eh, alafu madam sasa tumhesabie nini?
Tumhesabie.
Mhesabie?
Madam afungue kitambaa.
Madam afungue kitambaa. Haya, DOP. Sijui ukae wapi, si kule si huku. Fresh. Eh?
Tumhesabie moja. Tuanze.
Sikiza kwa madam, tukikufungua kitambaa, yaani mpaka sisi wenyewe tunapata pressure, ujue sio poa. Tukikufungua kitambaa, utakachokiona mbele ni mali yako, halali yako na ndo zawadi yako, sawa?
Eh?
Tukikufungua nini?
Kitambaa.
Utakachokiona mbele ni cha nani?
Cha kwangu. Cha kwangu mwenyewe ama.
Cha kwako.
Kwako.
Eh.
Madam, tunakuhesabia mpaka ngapi? Mpaka ngapi?
Tuhesabu mpaka tano kama kawaida yetu.
Mpaka tano.
Mpaka tano.
Tuanzie moja au tuanzie tano?
Tuanzie moja kaka.
Tuanzie moja.
Eh, haiwezi kuwa tano. Gari kali kali kaka.
Ah, madam. Madam mfungue, lete nikusaidie kushika madude. Lete nikusaidie kushika madude kwanza. Haya. Unaweza? Hatujaiva. Hatujaiva. Hatari, pasua maputo, pasua maputo. Pasua maputo. Wewe.
Kaka.
Pasua maputo, pasua maputo.
Umebakiza mengine yamebaki hayo. Zompa tusaidie, Zompa, Zompa, Zompa. Ila kwangu mimi na wewe. Ila kwangu mimi na wewe.
Ili hapa letu, ili hapa letu.
Ila hapa letu.
Ili hapa letu. Ili hapa hili. Ili hapa letu.
Ili hapa letu.
Ili hapa letu. Oh,
Hata tajiri.
Hii ndo gari yako madam. Hii ndo zawadi yako. Hii ndo zawadi yako.
Dada ni ya kwangu.
Muonyeshe, mfungulie. Ikague gari, angalie mpaka ndani. Gari yako. Ah, muonyeshe kwanza nani gari yake. Kabla hajamuonyesha hayo. Hii ni gari yako.
Sina hata nguvu ya kufungua mfungulie.
Ala nguvu. Nguvu umepeleka wapi?
DOP sogea DOP.
Kweli ni ya kwangu.
Ya kwako madam.
Nguvu umepeleka wapi?
Oh, jambo limekuwa zito kidogo.
Usiwe na pressure jamani. Gari yako. Tupigie honi kidogo. Oyo.
Yaani nina furaha. Nikalete nani kanipa hii zawadi jamani? Au ni mama
Kwa kule. Hatari na nusu. Onyesha unajua?
Najua.
Hem, kule asogeze kidogo, mpe funguo. Unajua? Sogeza kidogo, chukua funguo. Jamani anasema anajua kweli. Sisi tukataka tutafutie dereva. Hem, onyesha kidogo.
Dereva hapa wanaondoka nao mwenyewe.
Endesha kidogo hem.
Yaani nina pressure.
Funguo iko wapi?
Funguo hii hapa.
Hem, onyesha kidogo.
Funguo ya kwako madam.
Eh, peleka mbele kidogo. Ehe. Inaitwaje vile nimesahau?
Mitsubishi Outlander.
Outlander Mitsubishi.
2015 eh?
Eh bwana 15.
Kweli njoo kwanza.
Ni kweli. Ni ya kwako. Hauamini?
Umemshirikisha Mungu.
Mungu yuko na wewe yani.
Kumuuliza.
Mungu yuko na yeye.
Gari kali nzuri sana.
Ana chochote cha kumuuliza? Una chochote cha kumuuliza?
Eti.
Kuhusu gari.
Lakini
Lakini ah, no. Subiri kwanza, huko tutafika. Anza kwanza kuendesha kidogo. Mimi natamani nimuone anaisogeza hadi pale tu. Si inatoka madam. Inatoka itoke.
Yaani mimi akili yangu hata iko sawa. Yaani akili yangu Ah, ina sijui sasa kama ile sawa nimechanganyikiwa.
Kwa inaweza isitoke. Hem, chomoa funguo tuone.
Ufunguo ninao.
Unakaa wapi sasa ufunguo? Mwekee funguo. Jamani nataka. Sawa maji.
Wapi hapo nachanganyikiwa, nisaidie kuweka.
Msaidie, msaidie, msaidie dada.
Nisaidie kuweka.
Mtolee funguo muonyeshe.
Natamani hata unielekeza unaendesha.
Jamani chuma hiyo. Ngapi huko? Ngapi huko? Shoga yako anayekunyimagajimaga lift yule. Salamu kwake leo. Shoga yake dada Faith unayemnyimaga nyimaga lift. Kazi leo unayo. Faith ana gari.
Shoga yako hujampigia simu kumshirikisha?
Sasa ndio mshirikishaji na sijui jamani.
Hujamshirikisha shoga yako?
Sijamshirikisha.
Haizi jua, yani hapo mpaka arudi. Sijui anaenda kulala wapi leo.
Leo pirudi kule uone chuma inapotoka kidogo.
Sijui Cheupe.
Kidogo. Kidogo mwe. Eh. Huyo sio Lena. Huyo sio Lena huyo. Oh, anapiga one test, anapiga one test gari yake. Kidogo tu. Kidogo tu. Oh jamani, kumbe mdada mwenyewe ninapokuambia wewe. Kumbe mdada mwenyewe ninapokuambia ni bonge la dereva.
Sogea kidogo hata hapa kidogo.
Maana kanunuliwa gari. Kumbe anajua ni kuendesha bwana. Ulikuwa unaendeshaje za watu nini? Basi inatosha, inatosha, inatosha.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Hapo hapo hapo.
Rudi nyuma.
Rudi nyuma tuonyeshe.
Rudi nyuma.
Rudi nyuma tukuamini. Ah jamani, chuma inarudi hadi reverse. Tumekuamini. Hapa chuma yake anaichukua, atumpi dereva anaondoka nayo mwenyewe. Hapo hapo. Ah!
Tajiri.
Eh bwana.
Hapa basi tena.
Hapa basi na wewe shuka.
Ondoka. Hapa basi tena bwana.
Ya leo unaweza ukapigwa neno ya huyu nyinyi.
Eh? Bado kidogo.
Shuka kwanza jamani. Eh, nataka kuondoka juu kwa juu. Basi ndio uje jamani, usaini saini makaratasi huku jamani. Utakuja kuondoka una vitambulisho, una kadi, shauri yako. Kadi hujachukua utakuondoka na gari. Au watu ongea hapa hapa.
Hata.
Yes jamani, tuongee hapa hapa.
Ashuke tu.
Ashuke.
Ashuke, ashuke.
Eh, Madam Faith anamizuka.
Hapo ngezima.
Tuizime?
Eh, zima.
Jamani, na mimi moyo unaenda mbio, najiuliza gari la kwangu au kwa nini moyo mimi unaenda mbio?
Kama wewe unataka mwanzo hapa tukuelewi.
Leo sijielewi. Sasa ile ungirudisha hapa au pale pale umeacha, haina shida basi. Ehe, kwa hiyo no, subiri. Shika fungu lako. Ehe. Haya.
Ngoja pata nitie.
Jamani, dadangu, hii ndio ilikuwa hapa unatupata wote. Dadangu, hii ndio ilikuwa zawadi yako ambayo ilikuwa imeandaliwa. Kwa na sisi ndio tulichekiwa na mshikaji. Umeona bwana?
Ndio.
Mshikaji aliweza kutucheki, aliweza kutuelekeza kwamba sisi tuje kufanya nini? Tuje kukukabidhi wewe nini? Zawadi. Sasa jamani, kama mnavyoona tushafika na mwali wetu tayari, tupo naye eneo la tukio hapa. Kwa kifuatacho jamani, kifuatacho ni maelekezo.
ndio
Mshikaji alikuelekeza kuna jambo alikwambia kwamba kitafanyika, si ndio hivyo? Ambao ni jambo gani?
Alisema amtaje atakayekuwa amempa gari.
Amtaje atakayekuwa
amempatia gari.
Kwa jamani, time ambayo tuko nayo sasa hivi ni time ya challenge. Transformer. Gari inatoka, lakini gari inatoka kwa challenge jamani.
Ndio.
Kwa hiyo dada, gari ni ya kwako.
Gari ya kwako.
Gari ni ya kwako.
Mnaanza kunichanganya yani, sijaelewa kama mnaanza kunichanganya yani.
Yaani gari ya kwako Gari ya kwako.
tena jamani.
Gari ya kwangu.
Ndio.
Tena mambo kama mambo ya kwenye mambo ya nini mitandao.
Mshikaji
toka mwanzo sipendi mambo kwenye mitandao, niliwaambia toka mwanzo.
Unajua.
Sipendi na niliwaambia. Sasa mnaanza kuniambia nimtaje, kwani mimi sinamjua mpenzi wangu? Mimi na mpenzi mmoja namjua, ninaye huyo huyo mmoja.
Sawa, ndio. Sasa tunajua unaye mpenzi wako mmoja na sisi tunaamini katika hilo. Sasa so lazima ni yeye kwamba anahitaji kivideo ndo tumtumie yani.
Ah, mambo
aone jinsi gani ambavyo
yeye kama mpaka ananiletea anajua kwamba mimi, anajua kwamba kabisa kwamba mimi nimempelekea mpenzi wangu Fei.
Ndio.
Sasa tena mnataka kuniambia nimtaje mimi, mnaona mimi mtoto 2000 au mimi mnavyoniangalia mnaona mimi mtoto 2000?
Sasa sijasema hivyo.
Hapo hizo kamera kaka, ungekata kamera kwa sababu unaona kama vile hivi vitu sivielewi.
Ndio kama nilivyokuelekeza dada yangu. Yaani nimekuelekeza kwamba huyu
yaani kamera kwanza azime kwanza kamera, azime kwanza kamera.
Huyu hapa tazima kisa. Alo dada hii sisi tumepewa kazi.
nachotaka Kuambia, naomba kwanza sogea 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 kwanza pembeni. Sogea kwanza pembeni kwamba nachotaka kuambia.
Mbabe kishenzi
Sio kwamba ubabe, yani kwa maana kwamba eti samani mpaka amekuja kununulia mpenzi wangu gari.
Ni kweli, lakini yeye alikuwa anatamani yani tusiseme jina lake ni nani, wewe ndo mtaje.
mwenyewe sasa
Sasa mimi Mimi nikwambie mimi nina mpenzi mmoja.
yes.
Mpaka amefika hapa kununulia, kwa hiyo anajijua. Kwa hiyo mimi haja ya kumtaja, kwanza kumtaja Siwezi kumtaja. Yaani siwezi kumtaja mpenzi wangu. Siwezi kumtaja kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba yeye anajua kwamba yeye ndo kanunulia gari. Sasa naanzaje kumtaja? Mimi sio mtoto mdogo. Haya mambo kwenye video ya mambo ya kwenye mitandao mimi siyawezi, sijui TikTok nini sitaki.
Mimi si post dadangu kwenye TikTok wala
Nawaambia na cameraman nakwambia. Yaani nisije nikakuta hiyo video popote. Popote hiyo YouTube wapi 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 wapi. Yaani kiukweli kabisa mimi ni mkorofi, nitawafunga. Mimi sitaki ya mambo yani mpaka nakuja natoka sala sala nakuja mpaka huku sitaki.
Sasa
Sitaki kabisa. Yaani naomba na waheshimu.
Dadangu mnisikilize basi. Hata sisi tunakuheshimu tunakuheshimu.
Yaani mmenipa furaha, mmenichanganya, nimetaka kuchanganyikiwa sasa.
Sawa. Sawa.
Mambo ya kitoto haya mnataka kufanya mambo ya mambo ya kitoto, mambo ya kitoto haya.
Hata sisi tunakuheshimu. No, so hivyo dada, so sisi dada yangu.
Mambo ya haya Sasa mimi namjua mpenzi wangu, namjua.
Alionitafuta mimi ni mpenzi wako.
Sasa ndio huyo hapa.
Ndio huyo ambaye amekununulia hii gari, anachokihitaji yeye.
Simu basi.
Mimi mpenzi mmoja tu.
Basi ampigie hata simu basi.
Ah, no, nisikilize kwanza.
Siwezi kupiga simu wala si, kama yani siwezi, ila gari ni ya kwangu. Tayari sina.
Sasa kwa nini unakuwa Sasa kwa nini unakuwa mbabe?
Dada, naomba nikabidhi kadi, Hajanikabidhi kadi kwanza, hajanikabidhi hata kadi.
Kwa nini unakuwa mbabe dada yangu?
Kadi yangu hii hapa, sio kwamba nakuwa Tuzungumze nini?
Tuzungumze tuelewane. Sasa ubabe
Yani tunazungumza nini? Yani tunachozungumza ni kitu gani? Yaani tunachozungumza ni kitu gani?
Mshikaji anahitaji wewe umtaje tu jina lake ili uchukue gari uondoke nayo.
Gari nzuri amenunulia. Sasa yeye mwenyewe anajua kwamba yani mpaka ananunulia, ameamua kununua ile gari, anajua kabisa kwamba hii gari nimemnunulia Fei, na mimi namjua mpenzi wangu. Sina haja ya kumtaja. Siwezi kumtaja.
Sasa yeye anaomba hii video tumtumie, anahitaji aone ametajwa jina. Ah, no, no, ah, no, no, madam, no, madam.
Ya,
Sikia madam, sikia bwana, acha hizo. Madam wewe msikie, mko mstaarabu basi madam. Mbona vitu vidogo madam?
Sitaki, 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 sitaki.
Vitu vidogo madam.
Hivi vitu hata kama ingekuwa ni wewe. Labda nikuulize, hata kama ingekuwa ni wewe. Mpenzi wako anakununulia gari, hujawahi kuanza kumtaja mambo ya mitandao, vikaruka huko nini? Mtu wangu mimi ni mtu wa heshima, vikaruka huko kwenye mitandao.
Sasa yeye ndo hapana, mimi mwenyewe pia nakuheshimu.
Ndio, huyo, huyo.
Sasa mimi nikarusha mtandaoni, mimi nataka nimpe yeye video.
Hapana, hapana, siwezi kumtaja. Nimekataa, siwezi kumtaja.
Mimi nataka nimrushie yeye video, nimpe video yake.
Mimi ni mkorofi, siwezi. Yaani siwezi. Siwezi, nimeshakwambia siwezi. Yaani mimi na mpenzi mmoja na anajijua.
Mtaje jina.
Siwezi.
Sasa kama yuko mmoja, sasa kama anajijua na yuko mmoja, wewe ndio unashindwa kumtaja jina mpenzi wako.
Mimi ndo ananikorofisha Simtaji. Namjua kwamba ni mpenzi wangu anunulia gari, ni simtaji. Afu kaka nimeshakwambia
No, no, da sister, ah no, no, acha hizo.
Kisha sana, yaani acheze na
Faimu hakushuti basi MC sister. Tusifike huko bwana, tushikane mashati.
Ah, naona kama vile mnakata kunichezea akili yangu.
So hivyo. Hapana. Hem, kuwa mstaarabu basi. Sisi
Hapana, hapana.
Sasa kumtaja mpenzi wako kwenye mambo huku mnanirekodi rekodi. Na
Ah, no, no, sister, no, no bwana. Sister, mbona vitu vya kuzungumza tu hivi? Kwani umuulize hata wewe ameelekezwa kitu gani? Mimi nimeitwa dada yangu.
Nimekuuliza wewe dada, hata kama ingekuwa ni wewe mpenzi wako kununulia gari. Ingekuwa ni wewe.
Mtaje basi tumpigie simu.
Siwezi kumtaja.
Mwenye gari ndo ametaka hivyo. Bwana dadangu, si uliambiwa hivyo?
Siwezi kumdhalilisha mpenzi wangu, nimekataa. Mbona mnanilazimisha?
Tunaomba funguo dada.
Siwezi kukupa funguo, nimeshapewa gari, funguo ni wa kwangu.
Ah, sasa dada, mbona kwa mtata dada unakuwa mkorofi?
Tena naomba na hiyo kadi. Ah, mimi
Kwani unakuwa mkorofi dada yangu? Sasa kama ndio hivyo gari ushakabidhiwa basi kwa mstaarabu.
Dada, gari ya kwako.
Malizia kipengele hicho wala mimi mpenzi wangu fulani, mimi siposti video, siposti dada yangu,
Gari ya kwako. Mtaje tu jina.
Mpenzi wangu, siwezi.
siposti kokote.
Mpenzi wangu ni mmoja na naye ni mmoja, siwezi kumtaja.
Kwa namficha.
Eh, nimficha kwa sababu anasema hivi ng'ombe anakupa maziwa unatakiwa umfiche. Mimi ni watu kwao nitangaza watu wanunulie magari na wengine.
Sio kihivyo sasa sisi leo tutamtumia yeye atugie
Taja tu jina, jina majina nao wengi.
Kaka unanikorofisha.
Basi mpigie.
Nimpigie nani?
Basi mpigie simu. Haya, mpigie simu basi.
Nimpigie nani?
Yeye mpenzi wako mpigie simu.
Simpigii wala si. Yaani gari ni ya kwangu.
Sasa dadangu ukiwa hivyo maana hapo utakawahi kwa mkorofi umezamilia shari. Yeye eti jamani, sasa mpigie simu.
Afu kaka wewe.
No, no, sister, no, no, sio hivyo.
Madam, madam,
Afu wewe tena
Sister, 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 mwacha hizo bwana, sister, mbona kama hivyo sister?
subiri, Hizi
Mbona tunakunjana kunjana na dadangu bwana.
Kwa mimi kwa heshima mnanipotezea muda wangu. Mnajua muda leo toka huko. Mnajua muda leo toka kule. Nauliza mnajua muda leo toka kule. Ah, nakuuliza unajua muda leo toka
Sawa, ndio. Tutaulipia, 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 tutaulipia.
Unajua nimeacha biashara zangu mnanipigia simu.
Zomba tutaulipia.
Oh, kuna zawadi sijui nini nini mimi mtoto mdogo. Mimi sio mtoto wa 2000.
Sisi hatutaki kupotezea muda dadangu.
Mimi sio mtoto wa 2000. Mimi nitawazingua. Nitawazingua kuliko mnavyofikiria.
Madam, kitu cha dakika moja tu hapa.
Dakika moja gani simtaji. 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 Nimewambia simtaji.
Sasa sister,
Simtaji. Simtaji.
Sasa tunafanyeje mwanangu? Basi mpigie simu.
Simpigii. Simpigii.
Sasa mtu hataki kutaja jina, hataki kupiga simu. Sisi tunafanyaje? Wewe umeelekezwa nini?
Sikiza nikwambie.
Hivi kweli dadangu unakuja hapo na unachukua gari unaondoka nayo dadangu, unachukua gari unaondoka, hujui hata
Wewe ni taira kuwapigia simu. Yeye hana akili timamu. Yeye amekaa kabisa hana akili, kanua gari hapa. Sehemu nzuri ya gari, gari nzuri ana wewe yeye hana akili.
Sasa yeye ndo ametaka iwe hivi.
Anajua ni Mpaka amewapa namba yangu.
Ndio maana sisi tunakuja kukufuata wewe.
Mpaka amewapa namba yangu. Mpaka amwambia mpigeni Faith. Kwa maana kwamba anajua hii gari ni ya kwangu, amenunulia yeye.
Ndio ndo alichotaka yeye, mtaje jina tu basi.
Sasa yeye anataka atajwe jina tu ya dada yangu jamani.
Wewe, nakuheshimu.
Kwa mimi kichaa kabisa. Yaani
Hata mimi nakuheshimu dada yangu, ndio maana nakuelekeza hivi. Ah, mimi sijasema nakufanya kitu. No.
Huyu
Sipo huko. Sipo huko.
Madam, sisi kufanya chochote sawa.
Sisi hatupo huko sister.
Tunafuata tu maelekezo. Ndio
Tunafuata maelekezo, tu maelekezo dada yangu.
Hiyo video.
Video haiendi kokote dada yangu.
Hiyo video, Wewe.
Video haiendi kokote. Video haiendi kokote. Haiendi kokote video.
Mimi ni kichaa kabisa nawaambia kwa mara nyingine.
Sasa sister usiwe mbabe hivyo kwa sababu hiki kitu ni kidogo.
Kwa sogea.
Au unasemaje dada yangu? Hiki kitu ni kidogo. Hiki ni kitu ni kidogo.
Kurekodiwa, mimi mpenzi wangu sitaki hata apendagi mambo kwa hapendi mambo ya mitandao.
Yeye ndo ametutuma kufanya hivi, basi mpigie simu tuondoke. Mpigie simu sisi.
Simpigii.
Sasa hutaki kumpigia simu.
Kaka huyu
No, sister, sister sio hivyo.
Sasa kule kakosea nini?
Ungesubiri sisi uone kama tunaposti ama hatuposti. Si video hatuposti kokote. Sasa kwa nini unakuwa hivyo?
Salasala mnapajua au mnapasikia?
Tunapajua Salasala ndio.
Mpaka huku Mlimani City. Hivi mnajua mdangu uliopoteza nimeacha kazi zangu. Hivi wakati unajielewa kweli?
Sasa sister, sister, jambo ni dogo, au unasemaje?
Yaani unajielewa?
Sisi tumefuata maelekezo tu.
Jambo ni dogo.
Nakuuliza wewe unajielewa? Wewe unaweza kumnunulia mpenzi wako kitu, unaweza kumnunulia hata maua mpenzi wako, alafu mpenzi yani na dada, yani unajua mnanichanganya.
Basi poa, tuge funguo utakuja naye kuchukua gari.
Wewe msogeni.
Ah, sister, sister, ah, sister acha hizo. Sister acha hizo. Sister acha hizo. Sister acha hizo. No, bana sister acha hizo. Ah, sister wewe sio ustaarabu, wewe sio ustaarabu. Acha ustaarabu.
Naomba nayo kadi, naomba nayo kadi.
Ah, ah, sasa unataka unachukuaje gari sister?
Kadi ya kadi hapana.
Dada, dada njoo usiondoke dada njoo.
Zompa.
Sikia, sister, sister acha ukorofi. Sister acha ukorofi. Sister, sister acha ukorofi. Acha ukorofi.
Acha.
Acha ukorofi.
Hebu acha hizo bwana madam.
Acha ukorofi.
Acha hizo bwana madam.
Acha ukorofi sister bwana. Ah.
Anipe
Fanya hivyo bwana madam.
Unachukua vipi gari hujataja jina sasa?
Simtaji, nimeshakataa.
Na unachukua vipi gari hujataja jina? Ah, sister, hebu sikia, acha hizo.
Sister. Sister.
Sister, sister acha hizo.
Dada.
Mwanangu, yani mwanangu Zompa ubabe wenu huu, mambo yenu haya mambo haya.
Mambo gani haya hapo nataka kuleta sasa wewe unataka ufuate utaratibu gari unachukuaje hivi? Basi wewe acha gari ondoka, acha gari ondoka basi, acha gari ondoka. Acha gari uondoke sasa sister unachomeka funguo uende wapi?
Naombeni sogeni.
Acha gari ondoka. Sister huo ukorofi unaita wewe umpasue nani bwana, acha ukorofi bwana, kwa mstaarabu.
Hapana.
Ataleta kadi vipi? Ataleta kadi vipi?
Ataleta mpenzi wangu. Ataleta hiyo kadi.
Hata sister wewe ulikuja na gari? Ulikuja na gari?
Ataleta gari.
Hapa ulikuja na gari?
Naomba samahani.
Hapa ulikuja na gari na kuuliza swali ulikuja na gari. Tutapiga simu polisi dada. Sababu sio ustaarabu unaleta.
Nampigia kwa muda wenu kwanza mnanichanganya mpaka mnashindwa hata kufikia.
Ah, huo sio ustaarabu. Huo sio ustaarabu. Ah, kubaliana sio.
Sasa Zompa mimi nakaa hapa mbele au dada ondoke.
Eh bwana nitawagonga.
Ah, hapa gari haitaondoka. Hapa gari haitaondoka. Huo sio ustaarabu.
Ah, dada wage.
Sema itaondoka.
Au dada eti anakuja baada mtaja jina mtu anataka kufanya ubabe.
Sasa sister, mambo gani sister?
Hapa dada ondoki.
Sogea, sogea, sogea. Nikishuka, nikishuka.
Zompa, pochi sikabaki.
Sio kihivi sasa anaondokaje hivi sister? Anaondokaje hivi?
Ba, shika hiyo dada, shika hiyo pochi, shika hiyo pochi kwa usalama, shika hiyo pochi.
Ah, ataleta mpenzi wangu.
Dada hiyo.
Ataleta mpenzi wangu.
Zompa njoo hapa mbele, dada aondoki.
Sister, hii gari haiwezi katoka hapa.
Hii gari haiwezi kuondoka.
Eh. Hapa gari haiondoka.
Yaani sasa dada dada sisi machizi.
Gari haiondoki.
Dada wewe ukitaka sisi machizi, gari haiondoki.
Gari haiondoki. Tugonge, tugonge poa. Okay, hapo hapo. Sister, sister, sister moja mmoja sister mwacha kuzingua.
Sister.
Sister.
Au dada uko serious.
Sister.
Ah, sister, acha gari haiondoki.
Sister, mbona kama hivyo sister bwana?
Tawagonga, tawagonga.
Sister, sikia, sikia, sister, sikia, hebu kwa mstaarabu, hebu shuka kwenye gari bwana.
Mzima.
Sister bwana, mshuka kwenye gari. Wewe mwacha hizo bwana, hebu shuka bwana.
Hebu niacheni basi.
Acha mambo sister.
Sister, hebu acha bwana mambo bwana, sister.
Kama angalia tunajaza watu kwa tushangaa.
Sikiliza bwana, sister imeshuka kwenye gari.
Hebu shuka kwenye gari.
Sishuki.
Sasa
Sishuki. Ah, gari ya kwangu tunafanya Yes, sio taira mpenzi wangu kununulia mimi gari sio taira.
Sasa kwani tutumie nguvu? Kwani tutumie nguvu?
Ni mpenzi Sishuki jamani, mimi Sishuki.
Sasa wewe si kila kitu tunakuelekeza sisi hutaki. Sisi watu wako hapa.
Kwani tutumie nguvu dada?
Sishuki.
Mtaje jina basi.
Ni mpenzi wangu ndo amenunulia gari. Anajua amenunulia Yeye nitajua wenyewe.
Tumpige tu simu, tumpige tu simu. Tumpige tu
Ah, ngoja tumsikilize. Tumpige simu, Ngoja tumpige simu tu anasemaje.
Tumpige tu simu, Mambo sio mengi.
Tupige simu tumsikie anasemaje.
Maana hapa.
Nivae na mkanti. Usichanganye.
Wewe fanya unapojua wewe.
Sister mkorofi huyu, sister mkorofi sio mstaarabu. Kwa sababu ujue ni sisi tunamuelewa, sisi ndo tumeambiwa hivyo. Ah, tunapiga simu tumsikilize. Akitoa kawaida kuondoka na gari ondoka nao.
Nayo, yaani hawezi
Basi shuka uje kuongea naye.
Ngoja tuweke loudspeaker, ngoja tuweke
Yaani nishakaa kwenye gari yangu. Sishuki.
Ah, aisee mwanangu, watu wengine mwanangu. Ah,
Brother nakuaje?
Kaka anakuaje?
Yaani mimi sitaki kujua.
Fresh bwana, sisi tupo kwenye zoezi lako bwana, ukabidhi gari hapa.
Najua wenyewe.
Ndio. Lakini amekataa kutaja jina, kata kata, ni hataki yani, anasema yeye bwana, yeye gari amenunuliwa na mpenzi wake na gari anaondoka nayo na hata kadi hataki, anasema utamletea yeye, atakuondoka tu hapa, hataki kufanya challenge yoyote yani.
Mtaleta mpodi na kati mtaleta.
Hataki kutaja jina, yani hataki, anasema hataki. Kwa tufanyeje sasa mwanangu? Tukabidhi gari tufanyeje? Maana
Gari yeye anajua kama yeye mimi
unamsikia anavyoongea.
Amenunulia gari sijui, mimi nachotaka ninachojua ni mpenzi wangu na mmoja basi.
Achana naye kaka, achana naye. Kama achana naye.
Anasema mpenzi wake ni mmoja na hataki kutaja jina. Kwa hiyo sisi tumpe gari au tusimpe?
Na nitaondoka nalo.
Hapana, usimsikilize, usimpe gari.
Haya, amekataa usipewe gari.
Naondoka nalo. Naondoka nalo.
Gari lazima upewe.
Amekataa usipewe gari.
Labda nyie mnanichanganya.
Amekataa asipewe gari.
Yeye.
Mnanifanyia mambo.
Bwana ongea na sister hapa mwenye magari, mwambie bwana gari itoka isitoke.
Bosi, habari.
Gari isitoke.
Sawa bosi.
Yaani isitoke kwa sababu gani? Kwa sababu gani isitoke? Hivi nyinyi ni wanaume tawachakaza.
Sasa wewe ndio ongea na basi mpigie simu.
Huyu dada mwenyewe akachukua pochi yangu nampigia simu na simpigi simu na simpigii. Na naondoka.
Sasa sister, unafanyaje hivyo?
Hebu toka bana.
Msikie sister mko mstaarabu.
Hapa
Hebu shuka.
Sishuki.
Usipige simu polisi.
Ah, sishuki. Kwani polisi ndo nini?
Hatuwezi tukampiga Tajiri.
Kwani polisi ndo nini? Yaani kwa mfano polisi ndo nini? Polisi si analinda mali za raia. Mnani mnanitishia.
Dadangu sio mstaarabu, tumekuja hapa vizuri dadangu, tumekuja vizuri mpaka hapa, ila wewe unakuja kutuletea.
Wewe, Mpaka amekuja kuniletea hapa gari kwa mara kwa maana mpaka amekuja amewatuma nyinyi, si kwamba amewatuma nyinyi kwamba mimi
Madam.
Sasa kwa nini wewe unagoma kufuata ustaarabu?
Usiniguse wewe, usiniguse wewe. Toka hapa mbele yangu, toka mbele yangu.
Basi sawa, umeambiwa utoke, gari hapa ya watu iache, umeambiwa utoke, uache gari.
Madam, tunakuomba, tunakuomba, tunakuomba.
Unaniomba, hebu toka bana, kamombe.
Sister, mko mstaarabu bwana,
Kaombe.
Sister.
Nenda ukafanye kazi ni yenyewe wapenzi wenu gari.
Sister, hebu acha hizo bwana, sister bwana. Acha hizo sister. Sister, hebu acha utata sister bwana. Sister, acha utata bwana. Hebu acha utata bwana. Shuka bwana sister, shuka.
Sishuki. Yaani shuka hapa ndo.
Shuka kwenye gari.
Hata hapa sister, eneo la watu wa kazi, unaondoka vipi na gari kwa staili hiyo sister?
Hata utaondoka na gari uondoke una hata kadi una. Kadi una.
Unaondoka vipi na gari kwa staili hiyo?
Naomba funguo, mtaongea na mpenzi wako, utakuja kuchukua siku nyingine.
Dada, naomba kadi ya gari.
Ile eneo la watu sasa, unakuja unataka kuondoka hivyo.
Oh, hey, vipi hapo? Mwasielewi.
Ah, sister anazingua mwanangu.
Mimi nimenunua gari na mpenzi wangu. Kaja hapa amekuja amenunua hapa, ameniambia sijui mimi mwenyewe alivyoongea, lakini nimekuja hapa nifanyia surprise.
Ndio.
Sawa. Nilipofanyia surprise mpenzi wangu wamefika hapa ananiambia nimtaje. Mimi sina mjua mwanaume wangu ni mmoja. Sasa wenyewe mpaka wametuma waje kuniita hapa.
Bwana mwenye gari alitaka huyu amtaje jina ndo apewe gari.
Ngoja kwanza. Madam, washamaliza kila kitu?
Wamelipia gari, imelipiwa, lakini ameshindwa kumtaja mpenzi wake.
Ah, mbona jambo simple tu. Wewe mambo rahisi.
Na mpenzi wake kasema gari lirudi.
Mpenzi wangu kumzalisha kwanza, mara anachukua mavideo, mimi sitaki na mimi sitaki.
Simple tu. Unaweza
Video sisi hatuposti, mwenye gari lake ndo anataka iwe hivyo. Basi shuka kwenye gari tu, utaki ondoka sister. Kama utaki basi shuka ondoke.
Sikiliza madam, sikiliza.
Nyie ndio maana vijana
Shuka ondoka, shika shuka ondoka.
Gari mwanze kutajwa taja kwenye mitandao. Na sijui kama hiyo gari sina huo ujinga sifanyi.
Sikiliza kwanza madam, Hii ofisi zetu sisi kuna utaratibu wake, sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo basi sikiliza.
Kwanza naombeni radhi kwa ofisi hapa, lakini hawa hawezi kunichanganya hawa wanakuja wananiambia nimekosa hata sitaki hapana.
Sawa, nishakuelewa. Hii ni ofisi yetu na kuna utaratibu wetu.
Kwa hiyo Wewe unaweza ukataja mpenzi wako ovyo ovyo kwenye wananichukua mavideo wala sijui manini manini, mimi mambo ya kwenye TikTok wewe unayaweza?
Umeelewa?
Wewe unayaweza?
Sikiliza basi.
Wewe unaweza kuja kwanza unaweza?
Nisikilize. Basi tufuate utaratibu wetu sisi.
Upi sasa utaratibu?
Basi shuka kwenye gari kwanza tuongee hapa chini, shuka kwenye gari, shuka huku tuongee.
Sasa tumekuleta madam.
Unakabidhia wala si mnampa. Unampa aki basi njoka. Ah, huku hujatia saini yoyote huku unataka kuondoka na gari. Shuka kwenye gari tujue tunafanyeje.
Hii kama umenunuliwa ni mali yako. Ila ningeomba kitu kimoja, ungeshuka mara moja.
E, fuata utaratibu.
Ningeomba. Kwa sababu hii ni ofisi
Gari ishalipiwa, mtu bado kuchukua tu kuondoka nayo.
Sawa. Kwa basi mimi ningeomba kitu kimoja. Naomba ungeshuka mara moja. Hii ni mali yako, ushanunuliwa, ni mali yako na utapewa. Ila ningeomba kitu hichi kimoja. Madam, sikia kitu kimeisha?
Ndio.
Basi kama kimeisha ningeomba ushuke mara moja.
Nifanyaje?
Ah, wewe ungeshuka.
Shuka usainiwe makaratasi uondoke.
Atakuja kusaini mwenyewe.
Sasa mwenye saa unataka usaini yeye, unajua yuko wapi? Unataka usaini kama ingekuwa hapa sangekuja kuchukua mwenyewe gari.
Wapi?
Yeye hayupo, ina maana unataka uje hapo usaini wewe, ina maana ndio uondoke na gari.
Saini. Atakuja kusaini mwenyewe nacho mimi ufunguo wangu sio wapi?
Hem, sikia Faiz. Faiz, hem shuka.
Sishuki, sishuki.
Sasa madam, ngoja kwanza. Madam,
Tajiri.
Sister, hebu acha utata. Hem, sikia. Sasa kama utaondoka na gari bila funguo poa, ondoka na funguo.
Naomba sikiliza.
Ah, sikia, ah, sister bana, sister.
Madam, hem msaidie, msaidie.
Madam, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Acha hizo. Sister, acha hizo. Sister, acha hizo. Ah, sasa sister ulikuja na gari?
Subiri kwanza.
Leta pochi yake, leta pochi yake. Leta pochi yake. Leta pochi yake.
Madam, tulia kwanza basi madam.
Leta pochi yake. Ah, Sister, shika pochi yako.
Sishuki, sishuki.
Kuwa mstaarabu.
Nilichokuja nacho Na nini?
Kuwa mstaarabu.
Na hapa ni ofisini kwangu, sawa? Kwa hiyo nilichokiomba
Ah, niache kwanza.
Ofisi za watu zina ustaarabu dadangu, sio kihivyo. Sio hivyo unavyotoka unapokuja wewe.
Hakuna sehemu ambayo unaenda kwa design hiyo hata mara moja. Kwa hiyo mimi naomba sikiliza, pata maelekezo yangu.
Yapi?
Sawa, hili ndio ulichokuja nacho, si ndio?
Una uhakika? Una uhakika? Nimekuja nimepewa gari na mpenzi wangu.
Umeingia. Sikiliza basi.
Nimepewa gari na mpenzi wangu.
Umeingia, mimi nakuona.
Umeniona vipi?
Umenielewa?
Wewe nani? Umeniona kama nani?
Basi nakuomba kitu kimoja.
Weka, weka.
Nisikilize.
Ah, subiri kwanza. Kama madam
Pochi yako yapo, ondoke sister.
Hichi ndio ulichokuja nacho.
Uchukue kitu ondoke.
Sitaki, yani nimeshakata, sitaki, sitaki.
Sikiliza, madam, sikiliza, Nisikilize.
Kwani wewe kaka, kwani unaona uhakika nimekuja napo pochi, una uhakika?
Hapo Hapa ofisini upate taratibu za hapa.
Au unanitafuta shari wewe? Kwa hiyo Zipi?
Sawa.
Zipi? Yaani Sitaki.
Dada, ulishaelekezwa utaje jina tuondoke.
Kuna wateja wanakuja hapa. Kwa hiyo
Haya, kuna wateja wanakuja kama ulivyoambiwa. Sawa. Sawa, sisi sehemu kwa mstaarabu, eneo la watu, sio sawa.
Sawa.
Dada, Gari lako utakuja kuchukua.
Sawa. Ila sasa ngoja naondoka, lakini
na mpenzi wako.
Sawa. Huo ndo mzigo wako, huo ndo mzigo wako.
nisikute video popote sana, nisikute video popote.
Sawa.
Na hii gari naamini itakuja, si mpenzi wangu kainunua, lakini nisikute video popote. Hasa tena wao wanachukua kamera na nitawashtaki na niwakute.
Ah, sasa huyo mwacha tuposti sister, vipi?
Halo. Ah, mambo na mambo yashakuwa mengi.
Aise kiongozi.
Brother.
Ofisini kwetu. Kwa mimi naomba jitahidini kuleta watu wastaarabu. Sio kwa design hii mnatuletea.
Kwa hiyo mchukue mwana.
Shida sio sisi, yani shida ni kwamba yani mtu aliyempa zawadi sisi ndio tumeelekezwa.
Sawa, lakini mpeni maelekezo kwamba ni ofisi za watu, ndugu yangu.
Sawa.
Eh?
Sasa shida sio sisi, tumeelekezwa tu mwanangu, bwana hapa kuna gari, shansoma.
Madam mwenyewe maelekezo anayo.
Sisi tumeelekezwa hapa kuna gari bwana, mtu aje akabidhiwe, shansoma. Ndio kama toka muda tumekuja umetuona na nini. Tumefuata eti dada yangu, si ndio itakiwa iwe hivyo? Au sisi tumezingua wapi? Sema wewe. Si ndio ilitakiwa iwe hivyo? Hajaacha kitu humo.
Nataka ni
Hajaacha chochote humo.
Kila kitu kiko sawa.
Ndio.
Basi sawa. Shukrani.
Ah, shukrani sana brother mwanangu. Shukrani. Wa sorry lakini kwa kuwapigia pigia kelele, sorry mwanangu.
Poa bro,
Ama basi sawa.
Poa mwanangu. Poa, haina noma. Sister. Ah, sasa sikia jamaa akasema gari isitoke. Mimi nafikiri wewe nani utampigia simu afu utajua inakuwaje, au sio?
Asante.
Ila pole. Maana hata mimi sijategemea kama itakuwa hivi. Yaani pole sana dadangu, pole sana. Ah, ni mwanangu kweli lakini mwanangu.
Mambo sio poa ndugu yangu.
Ah, tumetoka vizuri kule mwanangu, tumekuja mpaka hapa mwanangu, mtu kutaja jina anagoma.
Inachoka.
Yule atakuwa ana mpenzi mmoja.
Yule mpenzi mmoja
Ana mpenzi mmoja ameng'ang'ania watu, mimi ni mpenzi wangu, si nini, sio wa kwangu, si hivi na hivi.
Kweli.
Atakuwa hana mmoja.
Wewe madam weke gari vizuri.
Kosa tunafanyeje mwanangu? Ah, shangata mudi.
Kufanya hapa.
Kwa video yake tunaposti hatuposti?
Hivi wewe kama tatufunga tufunge.
Yopi. Yopi.
Kama tatufunga tufunge.
Video yake tunaposti hatuposti? Mara kati ya beat.
Kama
Na kasema anaanza na wewe. Video tunaposti hatuposti?
Kama tatufunga tufunge.
Ipostiwe sipostiwe? Mimi video na posti. Yaani mimi video na posti kama atakuja kuleta vanga sijui nini, kwa sababu dada yangu si ndio itakiwa iwe hivi. Na mwenye gari si ndio itakiwa iwe hivi. Na mimi kutoka na mazingira niliongea na mshikaji nishamuelekeza. Bwana mazingira tenda hivi na hivi, naye ashasema akishaenda longi video iposti, mimi na posti video. Fahimu kata video mwanangu. Kata video sister. Ha? Shukrani, kata video mwanangu Fahimu.